Talking about our morning conversation today ni Wakenya na udaku. You know, it's become an industry, mwalimu.
Yeah.
Udaku has become an industry on its own. Why is it we like making assumptions? I remember that story, it was when, last year?
Yes.
When Maina alikuwa Miami.
Yes.
Akarudi akasema kuna amekutana na Shiro huko.
That's right.
Yeah.
Yeah.
All of a sudden the whole country, Maina amepata bibi.
Bas.
And it could just be a friend called Shiro that I'm hanging out with. Eh? You see, mi nikiweka picha.
Yes.
Eh?
Yeah.
Juzi juzi niliweka picha Instagram with a lady. Eh? All of a sudden.
Yes.
Bibi ya Mike.
Bas. Immediately.
Unaona mzee wa jirani ameingia mahali anachoma nyama, amekaa na madam fulani hapo.
Bas.
He's cheating.
Eh.
Hata ukiona mdosi anaongea with a female employee, let's say your male boss is talking to a female and they spend a lot of time together.
Yes.
Maybe they are planning other, you think huyu msichana na huyu mdosi kuna kitu.
Yeah. Bas. Kuna kitu. That's right.
Why do we like udaku?
Jana wamezoom.
E, jana wamezoom. Sumbua kijana wa watu hapa anasema ati oh, sijui ati oh,
Maybe it was a birthday.
Maybe it was a birthday. It could be something else. But it's a wedding and there's a pregnancy.
Walizoom mpaka hapo.
Wamezoom mpaka ndani, wameangalia huko mtu ndani ya tumbo, wameona kuna mtoto. I'm just wondering, why do Kenyans like udaku like this?
We are born journalists. That's what you're saying. Umesema si ni journalist. Talent.
Kenya na udaku. My God, you should see how women sit on their Instagrams following some of the bloggers we see around. Udaku tu. Umesikia huyu amefanya nini? Oh, umesikia sijui, oh, hivi na hivi Mike Mondo. Oh, umesikia ati Jalango. Oh, why do we like udaku?
You mnasema is an industry.
It's a whole industry.
Is an industry.
Industry of gossip. Why can't we first sit back and just get the facts right before you make assumptions about what you think you are seeing? Some of you are interpreting your own problem, your own situations in your heads.
Yes.
Eh? Wewe ndio una cheat, unafikiria yule amewekwa pale yeye ndio ana cheat. Na kumbe ni wewe una interpret vitu zako umeona kwa kichwa yako.
Exactly.
Kenyans, why do you like udaku like that?
Ama iko kwa damu. DNA.
Mimi nakwambia you should see when I sit down with my better half, I call her Cinderella. When I'm with Cinderella.
Cinderella.
Yani vile anaingianga kwa simu hivi, Snapchat, anaona udaku za watu. Instagram, udaku za watu. Bloggers, udaku za watu. Anaingia, yani you cannot beat her with the news bwana. By the time JKL ikikuja, yeye ashajua kila kitu.
Yes.
She's known everything.
Yes.
Why do we like udaku? Yeah, I want you to give me a call, 0711 046105. That's my number.
Yeah.
Also tweet me at Mike Mondo 1 at Classic105Kenya. The hashtag is of course Maina and King'ang'i. Mbona tuwapenda udaku sana?
Yeah.
Eh? Ngependa kujua. But this is the song I said I'm going to play again. It's all about udaku. Wakenya na kupenda udaku. Why do we love gossip? Making assumptions. Unakutana na bwana ya mtu, labda anapatia colleague lift kutoka kazi kwa gari, sema anacheza mama nani. Eh? And like I said earlier, likes of ourselves, kina Maina anakuja kutoka Miami, akikuja na rafiki yake, mnasema ni bibi yake. Mbona tunapenda udaku hivyo? Lucy Paul on Twitter says, "Hey, yebo, udaku ndio identity ya Kenya. If you're waiting for a change, utangoja sana." Jenny Kanyiri also saying it's Kenyan's lifestyle. You can't avoid it. Esther, you even telling me life will be so boring without udaku. Ati lazima tuchambue maisha ya watu wengine. Oh my God. Why do you like udaku so much? Call me on 0711 046105. That's my number. 105. Hello.
Good morning to you. You are speaking with Anton Maunda from Kabianga huku.
Yeah, ongea na mimi.
Unajua Kenya tunapenda udaku, ndio nini tukue na ile tupate zile headlines. Unajua ukiweka udaku watu wengi wana like, wana follow. Sasa ndio tunapenda hivyo sasa.
Sasa we ukisikia tu sahii usikie Mike Mondo ameonekana mahali, hiyo udaku tu inakubamba.
Inanibamba tu na naipost alafu unajua watu wengi watakuwa eager kujua ni kweli ama nini. Sasa ndio kitu tunapenda hivyo.
So it doesn't matter if it's true or false.
Ah, sisi hapana tambua hiyo.
Haya. Classic 105, hello.
Hello, Mike, my dear.
Hi, how are you?
I'm fine. Good morning.
Good morning.
Okay. I'm getting you loud and clear. And udaku is part of life.
Udaku is part of life.
Yes. Yaani ukichukua simu yako alafu uangalie udaku za wenyewe, you just feel comfortable. Saa zingine inafanya unasahau shida zako, unacheka.
Yeah. Tunasahau shida zako.
Unacheka udaku za wenyewe mpaka saa zingine unasema kumbe mi sina mashida. Kuna watu huku nje wako na mashida hivi, kumbe it's just rumors, si hata ukweli. So udaku make someone comfortable and it's also part of life. Na hatutawaacha, tutaendelea kuwafuatilia tu.
So you do it to feel better about your life.
Yes, we do it to feel better. Na kuchekacheka wengine wenye wameachwa, wenye wako in relationship, tunasema sasa hawa wanafanya, kumbe mimi niko sawa. Unaona? Wewe.
Haya. Haya, haya, haidhuru. Sawa, asante. Unasikia?
Yeah.
Ati ni mashida za watu mpaka wacha niangalie King'ang'i anafanya nini.
Yes.
Niangalie Mike Mondo anafanya nini?
Mike Mondo. Maina.
Maina anafanya nini?
Kwa nini hajarudi kazi?
Mbona hajarudi kazi? Hiyo udaku hiyo kakitu hapo kandani kunasikia tu kana kuwasha.
Ama ameacha kazi.
Yeah. Who knows? Kenyans, why do you like udaku so much? Ebu call us on 0711046105 and talk to me, eh? Talking about udaku. In fact, mwalimu, I found another name for it. Pia kuna umbea.
Umbea.
Umbea. Wajua kama uliishi pwani lazima ujue hilo neno. Umbea.
Umbea, eh?
Yani una kierere sana. Una umbea, wataka kujua mwalimu afanya nini leo asubuhi. Mwalimu akaamka leo asubuhi akaenda wapi?
Bas.
Alikuja miguu ama alipanda nduthi? Umbea. Wewe kitu hata Waswahili wanasema, acha let me talk in Swahili for a bit. Let me give you about my coastal side, eh?
I like it.
Waswahili wanasema ya kwamba wewe pilipili usioila ya kuwashia nini bwana, eh?
Kwa shambani.
Watulia, waamka asubuhi, wachukua hicho kisimu chako, wakifungua, unaona pale ati oh, sijui oh, kuna mtu ambaye ana madredi akaoa bibi ya mtu ambaye alikuwa first lady. Wewe ushasema oh, kwanza huyo mtu bwana ana mtoto. Huyo mtu oh, huyo mama ati hakumzalia yule mzee lakini amemzalia kijana.
Bas.
Sasa twashinda umbea waitoa wapi wewe? Nini ya kusumbulia nini wewe?
Habari umetoa wapi?
Sure. No one told you anything about this. None of them has come out to say that this is the situation. But guess what? Udaku na umbea.
Umbea.
Why are we like this in Kenya? Why can't we just admit? In fact, there's Liz here who's saying on Twitter, let me tell you, Mike, hii udaku yote huwa inaletwa na hawa so-called celebs. They anika everything that goes on in their lives on social media. Then when things go way haywire, they start complaining that we mind our own businesses. How now? They make their lives our businesses. By the way, why can't we just keep, like, just wait for the facts? Mbona tupenda umbea na udaku?
Umbea.
Wakenya, talk to me.
Good morning.
Hey, good morning.
How are you?
I'm very well.
Sasa, one, we are very idle.
We are very idle.
There are no jobs for young people. So all our energy tuna divert wapi?
Udaku.
Udaku zone. Secondly, have you ever cooked very sweet food? Alafu ukaonja ukaona haina chumvi.
Yeah. Yes, I have.
Now, how does it taste or how does it look?
There's something is missing.
Pathetic. Exactly. Lazima tuongeze chumvi bwana, ndio story ikuwe tamu. Hata ukianza kusema ati ni birthday party, doesn't make sense. Lakini ukisema kuna ball, wamewed, Alfred was infertile, unaona? Vitu kama huto tuna made kwa watu wakuwe interested and you're earning views.
Ebu let me ask you.
That's money.
Let me ask you.
Yes.
Udaku gani imekubamba ya leo? Ile umeona so far.
Hiyo sasa akina Lilian ndio nina follow to the latter.
Yeah.
Yeah, mpaka sasa tujue kwa sababu sasa walikaa na Alfred 10 years, si ndio? Hakupata ball. Sahii ako na ball.
Uliona wapi?
Yeah.
Sasa si ndio.
Si ni udaku tuna follow sasa.
We uliona wapi?
Tumezoom, si tumezoom. Si ni watu wa kuzoom. Sasa tunaona amevaa nguo inakaa ya harusi. Bado tuna zoom. Tunangoja sasa tu zoom tuone kama amevaa pete.
Hiyo tumbo ya last year si tumbo ya this year.
Hapana, ai, hiyo imenona sana bwana, si mchezo. Hata kama ni nguo, hiyo imenona sana, hapana. Hiyo ni udaku na chumvi juu bwana.
Haya, sawa sawa.
Yeah, have a good day.
You too. Guy, mwalimu, ati nimezoom.
Wanazoom mpaka pete.
Eh?
Why?
I surely. Do you know Kenyan ladies can be the best detectives?
By the way, Inspector Derrick.
By the way, Inspector Derrick, eh. Wanaweza kuwa kwa hiyo movie ya CSI.
Yes.
Mbona mnapenda udaku hivi please? Hebu let us know. 0711 046 105, that's our number. Like, why do you like just assuming things? No udaku, udaku tu all the time.
All the fun.
My guy, I'm sitting here wondering, but ni nini hii Wakenya wanapenda udaku hivi sana? Like honestly. It's such a in fact, nowadays ladies are calling it, oh, we want the tea. Ladies, even men will wake up in the morning and look for tea. That's what it's called nowadays, looking for tea. Ajue nani alifanya hivi, nani alifanya hivyo. Why do we like udaku so much? Talk to me. My number is 0711 046 105, eh?
Good morning, Mike Modo.
Good morning.
How are you, Mwalimu?
Hello.
Thank you. This is Pam from Dandora Phase 5.
Yes, Pam, karibu.
Thank you. Let me tell you, Mike. Without udaku, people can't survive in this Kenya. Oh. And I'm telling you, Mike. Nikidakua niongeze Royco, chumvi, eh? There will be kalada there.
Kwa hivyo wewe udaku na umbea huwezi acha.
In fact, even I can't sleep without seeing something. I go and spread it the other way. I feel better. Nadakua, naongeza zile zangu. Ndio sasa watu waangalie waseme ala, so it is true.
Sasa nikuulize.
Yes.
Leo vile uliamka asubuhi.
Yeah.
Udaku gani unafuata leo?
Leo kwa social media. Unajua kuna kaudaku hapa, hii inakuanga ya Vera, but right now sidhani kama iko, sometimes back.
Oh, ile ya Vera.
Yes. Nilikuanga naangalia people were talking about that kid of hers. In fact, watu wanadakua, wanadakua, but in fact I was not commenting there. I was just loving the comments there, you see. Yeah, so udaku is there. It will be there. And still it is there, Mike.
Haya.
Okay?
Haya, ni sawa sawa.
Thank you.
Unasikia hiyo maneno?
Yeah.
Ati you cannot live without udaku. Inakupatia raha fulani kwa roho.
Wow.
Guy. Me, I'm scared now. By the way, I need to change my name, disappear from this country. Anyway. Let me know, by the way, why do we like udaku so much? What is it that gives? Yani inakupatia raha gani? Unaamka asubuhi ukisikia hapo Mike Mundo playing golf when next to a woman, all of a sudden Kakitu kanaingia.
Bas.
Chani ni mwanamke ni nani? Ushamfollow, hata usha DM. Yeah? What is it? Talk to me. 0711 046 105. That's our number, eh?
All the fun
continues. It's all about hii maneno ya udaku. And why is it Kenyans just absolutely love udaku na umbea? You sit back, you hear a story, you've already made assumptions, you've judged someone guilty. Everything that you just feel in your heart, you let it out because hiyo ndio ile udaku na ile umbea unapenda. Ni kwa nini? Surely. Why do we love udaku so much?
Hello, Classic 105, good morning.
Good morning.
Mwalimu vipi?
Salama sana.
Daktari Babazuri hapa eh. Sasa
Classic 105. Hello.
Mike Mondo.
Yes, sir.
Good morning.
Good morning.
You know the most worrying thing is?
Yes.
Wanaume wamekuwa na udaku hata kuliko wanawake.
Are you serious?
I'm telling you, that's a fact. That's a fact. The most worrying thing is that Nowadays, if you want to know anything about someone, I think that's the key thing with men nowadays.
Yes.
Hata kwa club, unajua so and so, by the way, do you know this and this? I am not understanding what's happening in the circle of men.
Yeah.
In fact,
Wameanza umama.
That's the key word.
Yeah.
That's the key thing. Yeah? Nowadays, women are even busy. They have no time for all this kind of games and whatever. But men nowadays are even to the social media and the rest.
Yes.
Men are the key contributors of this thing. I am not understanding what's happening to the men. Nowadays, the things have changed. It is the other way round. So for me, okay, sina shida na wenye wako na udaku, udaku haina shida. But the most worrying thing is, why men? Why men nowadays? That's the most worrying thing.
It's a very good question. Thank you.
Have a good day, bro.
You too. Classic 105. Hello.
Yes, Mike.
Yes, sir.
Namna gani, uko aje?
Salama kabisa.
Mike, unajua Facebook, Kenya tuko ranked first in Africa. Tuko active.
Kwa udaku na umbea.
Umbea. Unaona kama mwalimu. Unaona ukipost kitu FB, watu wanatokanga wapi? Unaona wakiendelea na umbea hapo. Lakini watu wanataka kujua mwalimu ama Maina, kwa nini hajamrudishia M-Pesa yake? Tunaonanga kila siku watu wanapost wakiangalia. Lakini kama mimi jirani yangu leo amechapwa na bibi yake. Sasa watu wanasema tumemwona akielekea kwa polisi.
Sasa wewe ulijuaje jirani yako amechapwa na bibi yake?
Si usikie, Mike. Sasa mimi kutoka nje sioni huyo bibi akienda kwa polisi, naona wanaendelea kucheka, kumbe hajachapwa. Huu ni umbea jirani ambao wanaleta maneno kwa ploti. Ati anaelekea kwa polisi.
Lakini watu wamebadilisha story.
Unaona wakicheka hapo nje kwa balcony. Na mimi nikashindwa, kwani nani ameenda kwa polisi na sasa ni saa ngapi? Mpaka unashinda umbea umetoka. Wakenya we are active na umbea ni kama hatuna kazi.
Kwa hivyo tuache udaku na umbea.
Si umeona hata Otile Brown, nimeona umbea yake imeendelea. Watu sasa ndio wanafollow wajue Otile Brown bibi yake kwa nini wameachana.
Haya, sawa sawa.
Haya, Mike.
You know what, mwalimu, eh?
Yeah.
At this rate, me when I get married, you will not see a single picture of my wedding. Nitafanya kama Bill Gates vile alifanya.
Aje?
Vile alichukua island, akaenda kuoleka kwa island. Hata kaa aliachwa later, but alioleka kwa island.
Bas.
And then he made sure it was a no-fly zone. You could not fly choppers into that airspace.
We?
Kuchukua tupicha tupicha.
We?
Surely.
Yeah.
Have the final word. Why is it Wakenya mnapenda udaku hivyo sana? Final thoughts on our morning conversation today. And honestly, I just really need to understand, why is it Kenyans tunapenda udaku, tunapenda umbea? We just like hearing stories about other people. We're calling it the tea. In fact, nowadays, ladies call it the tea. Hey, have you had the tea this morning? Guy, hey, umesikia ex wa governor? Oh, sijui umesikia Otile. Oh, sijui umesikia. Like, why do we like just udaku 24/7? 0711 046105, that's my number. Why don't you give me the final word?
Good morning.
Talk to me, my dear.
Tunaongea kuhusu udaku. Sasa mimi udaku lazima nifanye, hiyo ni kitu iko.
Yani hauwezi maliza siku bila udaku.
Siwezi maliza siku bila udaku.
Ile udaku ya leo umepata so far ni gani?
Mimi huwa natembea na rafiki yangu tukiuza nguo. Sasa lazima kila siku tukuwe na udaku. Sasa udaku ya leo tulikuwa tunaongea kuhusu boyfriend yake mwenye anamkatia. Anasema ati anamkasirikia sana na pesa.
Aki, surely, why can't you stay away from udaku?
Sasa huyo boyfriend anamkasirikia haja na hana pesa. Si akuwe na pesa kwanza, akiwa na pesa si ndio itakuwa mbaya? Sasa hii udaku lazima tufanye. Ukiamuka ukipata ya usiku, hata tunaweza amka saa 6 ya usiku tuanze kuchat udaku.
Sawa sawa, my sister, thank you, eh?
Okay, welcome.
Agia, you guys are not see, and you can't sleep. And it has to be some udaku. Some, in fact, I'm good. Mwanaidi Shaban did a very good song. If you don't listen to Taarab music, I dedicate to anyone who likes umbea na udaku.